This is NTV.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, ni NTV Adhuhuri Spesheli. Waswahili wanasema mgaga na upwa hali walimkavu, na kwamba chanda chema huvishwa pete siku zote. Basi mtazamaji, shirika la NMG kwa ushirikiano na NiE, ukipenda Newspaper in Education, leo hii mtazamaji wameafikia kuwatuza wanafunzi ni washindi bomba mwaka 2025. Ni wanafunzi waliofanya vyema katika uandishi wa insha na vile vile composition. Mtazamaji, kwa kujizolea alama bora zaidi, tuko nao hapa studioni, tutakuwa tunazungumza nao mtazamaji. Bila shaka ni warsha ambayo hufanyika kila mwaka, na hivyo basi karibu sana. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, karibu tuwatambulishe ni kina nani, na vile vile wewe uweze kufahamu ni vipi unaweza ukajiunga na mpango mzima wa NiE ili mwaka ujao pengine uweze kupata hiyo tuzo ya shilingi 50,000. Umesikia mtazamaji, shilingi 50,000. Hizo ni pesa taslim ambazo unapewa kufuatia bidii yako. Karibu sana, moja kwa moja tuandamane hapa hadi tamati. Hamjambo wana NiE?
Hatujambo.
Hatujambo.
Kiswahili kitukuzwe hoe.
Oye.
Karibuni sana. Moja kwa moja nataka tuanze hapa karibu na mwalimu. Jitambulishe kwa kifupi na tuambie watoka wapi.
Jina langu ni Margaret Anyango Otieno kutoka Lukenya Academy, mwalimu wa Kiingereza na mkuu wa idara.
Mkuu.
Asanteni sana.
Karibu. Hayo ni maeneo ya Eastern kwa mashemeji pale.
Naam. Naam.
Sawa, tuelekee kwa katikati, tumfahamu ni mhariri wetu.
Jina langu ni Steve Musamali, mimi ni mhariri wa masuala ya lugha na elimu katika gazeti la Taifa Leo. Wanafunzi hoye, karibuni sana NMG.
Oye. Jina langu ni Edwin Nyongesa, mwalimu shule ya msingi ya Ongata Academy hapa maeneo ya Rongai, mwalimu wa Kiswahili na lugha za Kiafrika. Kiswahili kitukuzwe.
Kiswahili kitukuzwe. Haya, moja kwa moja nataka kidogo tujitambulishe, si ndio? Maana sisi ndio washindi, si kweli? Kwa kifupi tu, nataka unieleze watoka wapi, majina yako ni yapi, na uliibuka mshindi katika pengine zamu gani ama mkumbo upi? Ni insha, ni composition? Tueleze.
Thank you. My name is Imakilia Bisai, and I study at St. Teresa's Yala Girls. I won the essay writing competition, junior school. Yes.
Umehitaji shule hiyo?
St. Teresa's Yala Girls.
St. Teresa's Yala Girls kule Nyanza.
Ndio.
Safi kabisa. Aha.
Kwa majina ni Dorcas Saru. Nimetoka Taita Taveta County, Mwatate Junior Preparatory. Nilishiriki uandishi wa insha nilianza kushiriki mwezi wa Julai, nikawa nambari ya 7, tena nikaandika mwezi wa Septemba nikawa nambari ya kwanza.
Vizuri sana. Wewe ni dadangu, sio? Tutoka pale maeneo ya pwani ya Taita Taveta County. Tusonge mbele. Nataka usimame, uwe na ujasiri, simama hapo vizuri kabisa wewe, simama ndio tukuone vizuri. Wewe ni mshindi. Aha, tueleze.
Kwa majina anaitwa Clement Omari, anatokea katika eneo la Nairobi, shule ya St. Michael's Junior Secondary School. Nilishiriki katika uandishi wa insha kule Mei, hasa nikashinda nikakuwa wa kwanza, ndio saa nafurahia kuwa hapa sana.
Alama ngapi?
Alama 17. Naam.
Aha, vizuri sana. Tuelekee pale.
Asante sana. Kwa majina ni Hope Praise kutoka shule ya Ongata Academy pale mjini Rongai.
Naam.
Nimetoka eneo la Bonde la Ufa. Nilishiriki katika mchakato huu mwezi wa Agosti, ndiposa nikashinda mwezi wa Septemba.
Haya, hatukusikii vizuri sana. Nataka tutumie hii mic nyingine ambayo uko nayo kabla upatiane wewe mwenyewe jiseme ni nani, alafu iendelee kwa wale hawajajitambulisha.
Now, I'm Cosmas Michael Munene from Nyahururu Kisima Mixed Secondary School. I participated in the essay writing competition
Haya, kidogo hapo hizo mics tutakuwa tunazirekebisha, lakini karibuni sana. Kabla turudi kwa hizo mics, zitakuwa zinachukuliwa. Nataka tuanze hapa mwalimu. Hebu tueleze, huu ni mwaka wa 2025. Bila shaka nilivyomweleza mtazamaji wetu ni kwamba hii ni awamu nyingine tena mtazamaji ya NIE, mpango wa kuwatuza wale ambao ni washindi wa insha na composition mwaka wa 2025, wanafunzi 12 kutoka maeneo yote manane nchini. Hiyo ni maeneo ya Pwani, maeneo ya jiji la Nairobi, maeneo ya Magharibi, Nyanza, maeneo ya Kati, yote mtazamaji, bonde la Ufa wamejitaja, yamejumuishwa hapa. Bila shaka tumewaita hapa ili muweze kuwafahamu, waweze kutueleza pengine walitumia mbinu gani, ziwe ni mbinu za kuwasilisha hoja, ziwe ni mbinu za kimisamiati na mbinu mbalimbali katika kuibuka washindi. Kumbuka ni composition na vile vile insha, mtazamaji. Kwa hivyo tulikuwa tunamalizia malizia, lakini mwalimu, kabla turudi kwa wanafunzi, hebu tueleze tunapokutana hapa siku ya leo, pengine tueleze kuhusiana na hili ushindani huu ulikuwa unatekelezwa kivipi na mlijihusisha kivipi?
Okay, thank you so much. So I'd like to say that last year, one of my students was position 2.
Naam.
So at the beginning of the year, I simply went to the assembly and I notified the whole school. And fortunately, I got a very good feedback. So we had around per month, we used to have around 7 representatives. And that is the number of pupils that managed to participate. So they write. I allow my children to write because I know they are very creative, and all I do is I read through and then edit for them, whatever is possible. And then, but the idea comes from them, the storyline, everything comes from them. Mine is just to edit, and that's how we've been preparing. We were fortunate enough in this year, we won in March, April, June, September, and October.
Wow. Na sasa mko hapa leo hii.
Thank you. And now we are here.
Wanafunzi wangapi walijihusisha kutoka shule yenu?
We had 4, but one is Tanzanian, so he could not make it.
Naam.
But we had 3: Mayan Molonko, Loreen Mwikali, and Precious Moti.
Ambaye yuko hapa leo hii.
Yeah.
Vizuri zaidi. Kabla tuelekee kwa mhariri, mwalimu wa insha, hebu tueleze siri ilikuwa gani, mbinu zilikuwa zipi ndio muwe hapa siku ya leo? Pengine ilikuwa sharti muwe katika wanachama wa NIE?
Asante sana kwa fursa hii adimu na adhimu. Kwa hivyo Kiswahili tunakifahamu na Kiswahili tunakitukuza sana, hasa katika shule ya Ongata Academy. Ukienda huko sana sana wakati wa Ijumaa, siku ya Ijumaa na siku ya Alhamisi, wanafunzi wana ule mchanganyiko ama ule ubunifu wa uandishi. Kwa maana wakati tulianza mwendo huu na Bwana Musamali, wanafunzi walikuwa wanafurahia sana, kwa maana wakati mwanafunzi ameona jina lake limeonekana kwenye gazeti, wengi sasa walipata ule mtazamo chanya wa kuandika. Kwa hivyo katika shule ya msingi ya Ongata wanafunzi tunawashirikisha katika uandishi wa insha, na wengi wao wanashiriki wakiwa nyumbani kwanza wakati wa likizo, kwa maana wanaambiwa ni lazima mwanafunzi mwenyewe hata anaweza tuma insha, si lazima aandike akiwa shuleni. Kwa hivyo wengi wamepata fursa, wengine walikuwa na, natumai mwanafunzi wa kwanza, natumai mwezi wa pili ama wa tatu alikuwa nambari ya 9.
Naam.
Sasa wengi walipoona hiyo nambari, wengi sasa wakaanza kuwa na ile ari ya kuandika na ule sasa ile bidii, ili wengine, ili mwishowe waje wapate nini, angalau wapate ile hundi ya hela.
Naam.
Na kwa hii shilingi 50,000.
Shilingi 50,000.
Unajua sasa mambo ya hela pia inawapa pia ile bidii na ule mshawasha wa uandishi.
Naam. Ile ari unaelekea mahali kuna hela, sio?
Naam.
Haya, kutoka maeneo ya bonde la Ufa. Pengine tutarudia hapo baadaye, lakini mhariri Musamali, hebu tueleze hii warsha ya aina hii, huu mpango mzima wa kuwahusisha, kuwatuza waandishi bomba kabisa wa insha
Bonde la Ufa.
Naam.
na composition, mpango huu ulianza lini na pengine huo unanuia kuwafikia nini?
Mradi mzima huu unaohusisha uandishi wa insha ulianza takriban miaka 10 iliyopita. Na azma kuu ya mpango huu imekuwa ni kuchochea ari ya wanafunzi kuandika, kwa sababu tunajua kwamba kupitia katika kipaji cha uandishi wanafunzi hawa wanaweza wakaishia baadaye kuwa katika taaluma mbalimbali. Kwa mfano, siku zote tunasema kwamba sisi wanahabari ni waandishi wa habari. Katika kuandika habari lazima uwe na kichocheo ambacho na mshawasha ambao unaweza ukakufanya ukaandika kwa namna ambayo ni ya kibunifu. Kwa hivyo shirika la habari la Nation Media Group liliona kwamba lina nafasi adimu ya kuchangia kukuza vipaji vya wanafunzi ikija katika stadi ya uandishi.
Naam.
Kwa sababu stadi hii mwisho inaweza ikachochea wanafunzi hao waishie katika taaluma mbalimbali. Kwa hivyo tulichokifanya ni kwamba miaka 10 iliyopita tulianza shindano hili katika gazeti la Taifa Leo. Kisha baadaye miaka mitatu baada ya uzinduzi wa shindano hili katika gazeti la Taifa Leo tukashirikisha wenzetu wa Daily Nation. Kwa sababu tulionekana kidogo tunabagua wenzetu. Kwa hivyo nao pia tukawajumuisha katika mradi huu. Na kile ambacho tunakifanya ni kwamba kuanzia Februari mpaka Oktoba tuna shindano, tuna mada ambayo tunaitoa kila mwezi, inakuwa ni mada ambayo wanafunzi wanashindana lakini kimaeneo, katika ngazi ya maeneo. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kila mwezi huwa tunakuwa na washindi 7 kuwakilisha maeneo 7 ya nchi ya Kenya. Tuna Nairobi, tuna Pwani, eneo la Kati, tuna Nyanza, tuna Bonde la Ufa na pia tuna eneo la Mashariki pamoja na Kaskazini Mashariki.
Maeneo 7 tuzungumzia, naam.
Maeneo 7, naam. Kwa hivyo sasa hawa ni washindi wa kimaeneo katika awamu ya kuanzia Februari hadi mwezi wa Oktoba. Lakini baada ya kukamilika kwa mtihani wa kitaifa wa KCSE, huwa tunawaalika wanafunzi wote ambao walikuwa ni mabingwa, ni majogoo wa kiwango cha kimaeneo. Sasa waje katika ngazi ya kitaifa, tunawapa mada moja ambayo huwa tunawasimamia sisi wenyewe. Shirika la Nation Media Group huwa linatumia hela nyingi tu. Kwa mfano mwaka huu tumetumia zaidi ya shilingi milioni 1.8 kuwasafirisha, kuwaleta katika maeneo fulani fulani ili waketi chini ya usimamizi wetu washiriki. Alafu baada ya hapo ndipo tulisaisha weekend iliyopita na tukapata washindi hawa 12 ambao ni washindi wa kitaifa wa karo ya shilingi 50,000.
Ndio maana twasema ukitaka cha mvunguni sharti uiname. Hela hapo kitita cha shilingi milioni 1.8 mtazamaji zimetumika kufanikisha mpango huu mzima. Kumbuka twazungumzia karibia 600,000 hivi ili kuwatuza wanafunzi hawa. Lakini hatukuwa tumemalizia kujitambulisha. Tulikuwa wapi? Haya, twende kazi. Simama kwa haraka tu, kwa haraka tu, alafu tuambie ulikuwa una participate kwenye, ilikuwa insha?
La, essay.
Ilikuwa essay.
No.
Haya, jitambulishe kwa haraka kabla tuelekee mapumzikoni.
Ndio, naitwa Cosmas Michael Munene. I'm from Central Region, Nyahururu, Kisima Mixed Secondary School. And so I participated in the essay writing competition. October, it was my first time. Won and then went to the nationals, and then that's why I'm here. Yeah.
Kongole sana, karibu. Lakini nataka kabla tuendelee, Philip ananiambia kwamba tuelekee kwenye mapumziko mafupi tu mtazamaji, tunarudi manake najua wataka kuwafahamu hawa wanafunzi walitumia mbinu gani katika kuibuka kidedea kwenye ushindani huo mzima. Tupumue, tunarudi.
All across Kenya, on every street and every site, dreams are rising from the ground. Behind those dreams is Blue Triangle Cement, strong to hold your foundation firm, durable to stand up to sun, rain and everyday life without giving up, and bright, giving smooth, clean finishes that make every home feel proud. Blue Triangle Cement, strong, durable, bright. From East African Portland Cement, building Kenya's future together.
So ulijua anafaa kufungwa, but bado uka double up hiyo drug ambayo ulimpea and you left her tied.
Before aanze kubehave hivyo, what happened to her?
No one knows. It's actually strange.
Finally, huyo kijana wa Amazon ndio anatoka kwa ofisi. Unataka nimfanyie nini?
Wachana nayo. Hapo palipobaki nitamaliza mwenyewe.
How do I make sense out of it that I never had an affair with the late Almasi's wife?
I hope hujaambia mtu kuhusu hii situation.
Of course not. Hakuna mtu nimemwambia.
Is huge at Only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel.
This week on The Marketplace.
You don't leave employment to start business. You start business to leave employment. I'll first of all encourage the youth. Go to TVET schools. Once that they have skills, let them not be scared. They can come and talk to Cooperative Bank for customization. For me, I had to talk to Cooperative Bank and they gave me products that were suited to my business.
For this and more, catch Marketplace on Thursday at 8:30 p.m.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama mpango mzima wa washindi wa tuzo za uandishi bomba ama uandishi bora zaidi mwaka 2025. Nazungumzia waandishi wa insha na vile vile composition wako hapa studioni, wameandamana na walimu wao na vile vile wasimamizi wa shirika la Nation ambao huwa katika mchakato mzima wa kufanikisha mpango huo. Kwa hivyo nataka sasa unapojitambulisha tusomee kwa kidogo kile ambacho uliandika, iwe ni insha ama ni composition yako, tusomee tu kwa kidogo ili uchemshe hamu zetu, sio?
Naam, kwa jina ni Newton Muli, naiwakilisha Pwani, kaunti nambari 1, Mombasa, shule ya upili ya Hamisi High School. Naam, nilishiriki miezi yote, nilifaulu kuwania nafasi ya kwanza mwezi wa Aprili. Sikuipata tena nafasi hiyo, lakini kwa sasa nimechukua nafasi ya pili na ningependa kuwasomea nilichoandika.
Kwa alama ngapi?
18. Naam. Insha swali lilisema jadili visababishi vya msongo wa mawazo miongoni mwa wanafunzi. Naam, kichwa maelezo kuhusu visababishi vya msongo wa mawazo miongoni mwa wanafunzi. Nikaanza. Ni wazi kama mchana kuwa tatizo la msongo wa mawazo miongoni mwa wanafunzi limekuwa giza lililoifumba milango ya wanafunzi kufanya vyema shuleni. Hivyo basi, tatizo hili si la kufumbiwa macho kamwe. Shule nyingi nchini zimeweza kurekodi kesi nyingi za wanafunzi kuacha shule kutokana na wingi wa mawazo, na vifuatavyo ndivyo visababishi haswa vya msongo wa mawazo miongoni mwa wanafunzi. Mosi, mahusiano ya kimapenzi yasiyofaa shuleni. Inabainika kuwa kadri wanafunzi wanavyoendelea kubalehe ndivyo wanavyoendelea kujihusisha na mapenzi shuleni, kwani hisia huwasukuma kujihusisha na mahusiano hayo yasiyofaa.
Haya, nataka ukomee hapo. Ukapata nambari ya pili, sio?
Ndiyo.
Aha, uliambiwa jadili visababishi vya msongo wa mawazo miongoni mwa wanafunzi. Pengine kwa haraka tu, mwalimu wa Kiswahili yuko pale.
Naam.
Tunapoangalia insha ya mwanafunzi ama wanafunzi hawa ni wa kidato,
Hawa ni wa kidato cha
Wa upili.
huu ni wa kidato cha 4.
Naam.
Hata tukizungumzia ya shule za junior ama shule za msingi, shule za sekondari ya awali, mwangalia vigezo vipi hapa ili kumpa nambari ya pili? Nataka tunapozungumzia hilo, pengine mwelekezi wetu atakuwa anatuchezea zile tu kuonyesha baadhi ya wale ambao walibuka washindi na jinsi walivyoratibiwa.
Naam.
Hebu tueleze, mnatumia mbinu zipi kuona kwamba huyu ndio mshindi, huyu ndio nambari ya kwanza? Kama huyu ako na alama 18 ni nambari ya pili, lakini kuna mwingine wa alama 18 ako nambari ya kwanza.
Naam. Naam. Naam.
Inakuwaje hapa na ni chini ya alama ngapi kwa jumla?
Naam, ukiangalia swali hilo, hii ni insha ya kiuaminifu.
Naam.
Insha mwanafunzi astahili kuelezea mambo, maswala ibuka, mambo ambayo yanawasumbua sana watoto ama watoto wa leo. Kwa hivyo mwanafunzi astahili kueleza maana ya kujadili. Kujadili ni kutoa hoja ambazo ni za ukweli. Kwa hivyo mwanafunzi hangefaa kutapatapa, mwanafunzi hangefaa kuanza kuelezea mambo mengi ambayo hayana umuhimu wowote. Kwa mfano ukiangalia msongo wa mawazo unatokana na nini? Hivi sasa mambo ya teknolojia. Teknolojia imewabana watoto wetu sana. Mambo ambayo wanatazama hapo si mambo mazuri sana. Kwa hivyo wengi wanazama ndani katika masuala ya teknolojia ambayo mwishowe Inakuja inawaharibu ama inaleta ule tunaita mmomonyoko wa udongo wa mawazo, samahani. Pia ukiangalia walezi ama wazazi pia hawajawajibika sana kuelekeza watoto wao. Kwa hivyo ukiangalia nyumbani, wazazi wana masuala mengi sana ya kutafuta hela, wanaacha watoto wao pia wanaangalia vitu ambavyo havifai ama mambo ambayo yanaleta picha mbaya ama taswira mbaya maishani mwao. Mwisho pia swala la teknolojia nimezungumzia na swala la dawa za kulevya. Kwa hivyo hapo mwanafunzi alistahili kuelezea kwa undani, kwa kujadili pia, na pia atoe suluhisho, na pia ajiandae vizuri sana katika sehemu ya msamiati. Sana sana sehemu ya msamiati, swali hili wanafunzi wengi huwa wanaelezea tu, lakini swala la msamiati, methali na nini, hilo ndiliangaziwa kwa undani. Kwa hivyo unaona yule ambaye alipata alama 18 lazima awe sawa msamiati.
Naam. Awe sawa kabisa ndio agonge ndipo.
Msamiati.
Na msamiati huu uambatane na yale maelezo, usiwe tu msamiati ambao hauambatani na kile ambacho anazungumzia.
Na yale ambayo ameandika. Naam. Naam.
Vyema kabisa. Nataka tuendelee, tusonge. Kwa hivyo huyu kwa madhumuni ya mtazamaji, wewe umemaliza kidato chako cha 4, sio? Sasa ukituzwa pesa hizi wapangia kufanya nini? Hebu kidogo, mmepanga nini na mzazi wako pengine kwa kifupi? Hela nzuri.
Wamesema hizo hela zitatumika kama karo kama nitajiunga na chuo kikuu.
Naam. Haya, inshallah tukutakia kila laheri. Mtihani ushafanya, wasubiri matokeo, sio?
Amin. Amin.
Haya, tuendelee pale tukimalizia malizia. Jitambulishe kwa haraka alafu utusomee wewe uliandika nini, ulibuka nambari ngapi, kutoka wapi?
Thank you. My name is Ethan Atkins.
Simama tafadhali.
My name is Ethan Atkins from Rift Valley, Kabianga High School. I participated in the July essay writing competition, emerged top in Rift Valley, and then emerged top again in the nationals.
Ongeza kabisa sauti basi kwa sababu ya hiyo.
The composition commenced as follows.
Naam.
When I left home that bright Sunday afternoon, I did not realize that the events of the few days would completely change my life in the most peculiar way one could think of. Wasted, that was the most appropriate word to vividly describe me as I stood frozen and rooted in my tracks in front of the two-storied building. Bitterness reigned supreme in my heart that day as the thought of revenge massaged my ego. Much lost and washed down the drain. The sky was a tremendous shade of pink overhead, with royal gold along its edges, arced with a magnificent and exquisite shade of the multicolored rainbow when I arrived in Nairobi.
We.
My bosom and tourist, not mentioning cherished and affectionate uncle, had landed me a job as a rickshaw puller in the Machakos bus station.
We, Mstari wa mwisho?
It did not earn me much, but at least it made end meets and placed some munches and nibbles in my shabby stomach.
Aha, vyema kabisa. Makofi, makofi basi, makofi kwa sisi wote.
Uko sawa.
Kizungu hicho kimeenda shuleni. Mwanafunzi wa kidato cha ngapi? Form 3 waelekea cha 4. Mwalimu, ni nini mnaangalia hapa? Huo ndio muundo sasa haswa unaopaswa kutumika?
As we've heard from him, you can even hear the takeoff, we call it, how does the student begin? His very first word is wasted, then I think an exclamation mark. So the way he's even taking off his composition and it puts him at a better ground of scoring. Language use again, the vocabulary, choice of story, and the creativity. Very relevant. Thank you.
Na hapa Waswahili wao wanatumia misamiati. Na je, wazungu?
Now,
Maana sasa mtu sasa akitumia Kiingereza ambacho hakieleweki hapa inakuwaje? Saa zingine huwa tunaambiwa use that English that you can communicate.
yeah.
Inakuwaje hapa? Inatakiwa tumie hayo maneno mazito mazito, mengine hata siwezi nikayataja kwa sasa, lakini ni kina flow vizuri.
Okay. So it's advisable you use vocabulary, yes, but one that is to the level of whatever you are talking about. Yeah. Yes.
Na pengine ni nini kwa haraka tu, ni nini kiliinform ama kilichochea mada kwa mfano kama hii ya huu mwaka mnaangalia shule za msingi, tuko sasa na za upili, hususan kwa kizungu sasa?
What influences the The topic, right?
The topic, naam.
The topic of, currently we are, from his story, you can see he's leaning towards, he's already employed. That cannot, that is not like in real sense, a high schooler. In real sense, he's supposed to be in school. But you can see from his theme, he's composing it and making it, the flow of the story is likely to be very, very, it gives him an upper hand in terms of creativity, hence a good theme.
Haya.
Yes.
Creativity, ubunifu pale umeonekana uko hali ya juu.
Yes, creativity. Yeah, just right.
Kwa hivyo haya yote mnaangalia msamiati, ubunifu na hoja zile ambazo zinajitokeza.
Yeah. Yes. Yes. And
Aha, nani mwingine hajajiintroduce hapa? Kwa haraka tu binti, simama tueleze, alafu tusome kidogo kwa haraka.
Thank you. My name is Purity Ngugi, Junior School from Greenwood Academy, Kawangware, Nairobi. I partook in the essay writing for 3 months. I managed to bag position 1, and I'm here. I managed to become position 3 in this competition. The composition began as follows. The day began like any other, but it ended in a way I will never forget. It was
Songesha mic kidogo kwa mdomo, alafu ongeza nguvu, ongeza nguvu kabisa.
a beautiful Monday morning. I was expected to be in school at 6 o'clock, and at the rate I was going at, my senses told me I might be late. The unruly Mr. Kigeni was on duty that day, and he was not one of the caliber to tolerate lateness, something he called a sacrilege. He loathed the fact that a normal human being with sound mind could actually afford to be late, let alone miss it entirely. I then knew I was in for a tough time if I was to be late. I hastily packed my bag, checked time and again if I had packed all I needed for the day. My gaze then met my wristwatch. It would be an understatement to say that that was the worst mistake I had ever done, and I still regret it to this day. I had only 10 minutes left to walk a journey that would normally take 20 minutes. My mind was all over the place. My hands trembled and shook vigorously, like that of an addicted man who hadn't taken a shot of alcohol. What then? My mind conjured up a saying that the ancient Englishmen thought twice to say, "Hari Hari has no blessings."
Asante, asante. Hari hari has no blessings.
blessings.
Msemo mzuri huo, si ndio?
No.
Tujipigie makofi tena. Msemo mzuri mfupi tu na unaeleweka, sio? Unaambatana na taarifa yenyewe. Pengine kwa kifupi tu, hebu tueleze wewe kama mwanafunzi wa shule ya Junior, sio? Uko grade gani sasa?
Grade 9.
Grade 9.
Yeah.
Unapopewa uandishi wa aina hii ambapo wamekuanzishia sentensi alafu wanataka uendeleze, ni nini hasa unafikiria kwa haraka ndio uweze kufanikisha zile? Huwa ni dakika ngapi? Dakika ngapi? 40. Zile 40 minutes za kuandika uzifanikishe, na wewe umeandika kitu ambacho chaweza kukupa ushindi. Kwa haraka tupe siri.
Oh, first of all, I start by understanding the topic so that I do not go off course. So then I plot my points and then get to them as quick as possible because time is also limited. So then I write them down, make sure I use vocabulary or the sayings that I needed so that I may make my composition better.
Na mtazamaji, kukumbusha tu hata tunapoona hayo majina ambayo yako hapo kwenye runinga yako ni majina ya washindi ambao ni 12 wako hapa studioni. Sitaweza kuwataja wote, lakini ni vyema kukukumbusha kwamba uandishi huu bora umetokana na NMG, shirika la Nation Media Group. Tuko na Daily Nation na vile vile kitengo cha Taifa Leo papa hapa. Hivyo basi kimewashirikisha ama vimewashirikisha wanafunzi hawa kupitia uandishi wa insha na vile vile composition. Unasikia hapo anavyosema binti. Hebu nikumbushe jina.
Purity Ngugi.
Purity. Purity, hebu niambie, umekuwa ukisoma magazeti ya Kiswahili na vile vile Kizungu ya Daily Nation? Umekuwa ukisoma na Taifa Leo?
Yes.
Wayachukulia vipi? Wasoma kwa muda upi pengine?
Oh, for quite a while, actually. They're very interesting, very engaging.
Naam. Naam.
They mostly take part in what is happening in day-to-day life.
Naam. Aha, ulianza kusoma lini wewe kupenda kusoma? Wapenda kusoma?
Yeah.
Aha.
I started this, okay, I'm a fan of reading. I started grade 6.
Naam.
Yeah.
Aha, vizuri kabisa. Ni mpenzi huyo wa kusoma. Tuelekee kwa mwenzetu hapo. Ulikuwa ushajitambulisha? Aha, haya tuje hapa. Hiyo mic tafadhali yapaswa kusonga. Twende kazi. Hukujitambulisha mama? Twende kazi. Kwa haraka, muda haunasi. Alafu tusome insha composition.
Insha.
Aha, haraka haraka.
Jina langu ni Muyukani Feva toka Magharibi, shule ya Mtakatifu Wanamsoli. Nilishiriki katika uandishi wa insha. Mara yangu ya kwanza ilikuwa mwezi wa Machi ambapo niliibuka mshindi wa tatu katika jimbo hilo la Magharibi. Kisha nilishiriki katika uandishi wa kitaifa ambapo nimeibuka mshindi wa tatu tena na namshukuru Mungu.
Naam, tusomee kidogo tu. Fevo wa Machava, sio? Haya, twende kazi kwa haraka tu, kwa kifupi.
Visababishi vya msongo wa mawazo miongoni mwa wanafunzi. Mada. Mawazo ni fikra anazozipata mtu akilini mwake kulingana na muktadha au mazingira aliyomo. Kama tujuavyo, kila binadamu hupatwa na mawazo mbalimbali. Mawazo yanaweza kutokana na mambo mengi mtawalia. Yapo ambayo pengine yana madhara na yapo yaliyo na manufaa katika maisha ya binadamu. Hoja ya kwanza, maandalizi ya mitihani. Maandalizi haya ya mitihani yanaweza kumfanya mwanafunzi kuwaza. Mara nyingi huwaza mitihani yenyewe itakuwa vipi? Itakuwa migumu ama rahisi?
Haya, nataka ukome hapo.
Je,
Nataka ukome hapo. So, nyingine ilikuwa gani? Maandalizi ya mtihani nyingine ilikuwa gani? Ama ukumbuki mpaka usome?
Kulikuwa na mada ya msingi ambayo ilikuwa inahusiana na mwanafunzi alihitajika kumwandikia rafikie barua akimpa mawaidha kuhusu umuhimu wa nidhamu na bidii masomoni.
Naam.
Labda tupate mmoja wa msingi, tupate kionjo.
Haya. Nani yuko kwa hiyo mwanafunzi wa msingi? Haya, ulikuwa ushajielezea. Haya, kwa kifupi tu tusomee kidogo.
Shule ya msingi.
Simama, simama, simama tafadhali. Alafu rejelea kwa kifupi jina lako, alafu watoka wapi na tusomee kwa kidogo.
Kwa majina ni Dorcas Saru, nimetoka Mwatate Junior Preparatory. Na insha ilianza, mwandikie rafiki yako barua ukimpa mawaidha kuhusu umuhimu wa nidhamu na bidii masomoni. Shule ya msingi Mwatate Junior, sanduku la posta 4, Mwatate, tarehe mwezi wa Novemba tarehe 24 mwaka wa 2025. Kwa mpendwa Upendo, pokea salamu furifuri mithili ya thuria ya nyota angani kutoka kwangu. Natumai umzima kama chuma ya pua na aila yako iko salama salmini. Mimi ni mzima na sina jambo ila kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai alionipa. Ninakuandikia waraka huu kwa mintarafu ya kutoa mawaidha kuhusu umuhimu wa nidhamu na bidii masomoni. Je, unajua nidhamu ni nini?
Je, unajua nidhamu ni nini? Aha, mwendelezo mzuri huo. Hautaimalizia kwa sababu ya muda, lakini hebu tuambie, na ukaibuka nambari ngapi? Ya pili, sio? Ukawa nambari ya pili na alama zako 17, sio?
Nambari ya 3. Abema.
Ehe, vizuri kabisa. Tumpigeni makofi huyu mpwani wetu jamani. Vizuri kabisa. Naam, insha nambari 1. Nani alikuwa nambari 1 kwenye hiyo insha? Kwa nyinyi wote hapa, nani aliibuka mshindi nambari 1?
Upili huyo hapa.
Tayari ulikuwa umetusomea, sio? Tusomee kidogo. Kwa kidogo tu tusomee kwa haraka.
Shule ya Hekima, sanduku la posta Busara, tarehe 3 Novemba mwaka wa 2025. Kwa Msena Auni, pokea salamu chekwa chekwa mithili ya mchanga kwenye ufuo wa bahari. Uhali gani? Nina matumaini ya tai tawini kuwa u mzima na buheri wa siha mithili ya kigongo. Je, aila yako ikoje? Natumai Karima amewakaramia karima zake tumbi nzima. Sisi hapa tuendelea vyema na tunamshukuru Mola. Madhumuni ya kukucharazia waraka huu ni kukueleza umuhimu wa nidhamu na bidii masomoni. Kwanza kabisa, ni muhimu kukumbuka kuwa bidii hulipa. Wahenga walinena ukweli, bali si tu ubunifu wao waliposema hivi. Wanagenzi wanahimizwa kujikaza kisabuni ili kujenga maisha yao ya kesho, maisha ya raha mstarehe. La sivyo, tutajipata tukizama katika lindi la umaskini.
Aha, na ukamalizia.
La.
Ulimaliziaje? Hebu nenda kwa kimalizio. Alafu tukumbushe na jina ukimalizia. Ulimaliziaje hapo vipi hapo chini?
Aya ya mwisho.
Haya mwisho.
Ni ombi langu kuwa waraka huu utakufaa kwa hali na mali. Kweli wahenga waligonga ndipo waliposema undugu ni kufaana sio kufanana. Nalisubiri jawabu lako kwa hamu na hamumu kuu. Wako wajua na mvua, Tumaini Sifa.
Aha. Vizuri kabisa, tumpigie makofi ya kilo. Mwalimu, tumeona hapo.
Naam. Naam.
Inakuwaje? Mliangalia nini mkampa nambari ya kwanza? Na hii ni barua.
Na wahenga wanasema makaa hayaoki nyama, ama kisu kibutu hakichinji kuku, ama tunasema mbwa wa mzazi mkali ni mkali pia.
Aha. Aha.
Huyu mwanafunzi ni wangu. Kwa hivyo ni mwanafunzi ambaye amejiandaa vyema sana.
Aha. Mwamba ngoma anavutia kwake.
Ukiangalia insha ya kwanza na ya pili, huyu mwanafunzi ametumia msamiati uliokomaa.
Naam.
Huyu mwanafunzi pia ametumia majina ya ubunifu, Ameona sifa, bidii, nini nini. Na kwa hivyo huyu pia amekomeza zile hoja zake.
Naam.
Zinaonekana hoja ambazo zimekomaa sana. Ni mwanafunzi ambaye amesoma Kiswahili, mwanafunzi ambaye amebobea katika somo la Kiswahili.
Kikakolea. Haya. Asante.
Naam.
Musamali, nataka turudi kwako tunapomalizia malizia.
Naam, naam, naam.
Pengine mwingine atajiuliza iwapo hapo mwakani atakuwa anataka shule yake, wanafunzi wake wawe hapa kama hawa, wapokee pia wao hiyo tuzo, itakuwaje?
Mchakato huu ni rahisi. Tuna mradi unaitwa Newspapers in Education. Nafikiri wengi wameuona katika kiwambo cha runinga zao. Na tuna maafisa wetu wa nyanjani katika kila pembe ya taifa la Kenya. Lakini zaidi ya hivyo pia tuna nambari maalum ambazo huwa zinakuwa katika gazeti la Taifa Leo pamoja na Daily Nation. Kwa hivyo katika ile majarida ya lugha pamoja na elimu yanayochapishwa siku za Jumatatu na Alhamisi, zipo nambari za mawasiliano pale. Mwalimu yeyote yule au mzazi au mdau yeyote yule mwingine anaweza akawasiliana nasi, kisha tutazuru shule hiyo tuisajilishe, alafu ingie katika mradi huu ili wanafunzi wa shule hiyo pia wapate nafasi ya kushiriki katika uandishi wa insha pamoja na essay writing. Naam.
Wanafunzi wangapi walihusika? 200
Kwa ujumla tangu Februari hadi Oktoba tulikuwa na jumla ya wanafunzi 252, ila baada ya kichungi kile cha mtihani wa kitaifa tukasalia na hawa 12 ambao ndio washindi wa karo.
Naam.
Naam.
Pengine mwalimu hapa, mmekuwa wanachama wa NiE kwa muda upi na mmeona tofauti gani wakati magazeti yanapokuja shuleni ikilinganishwa pengine na siku za awali?
Okay, we started this program in late 2023, and it's been beneficial. The rate at which our learners exposed.
Naomba uchukue hii mic manake kidogo kuna mushkil na mic yako, ha?
We started the program in 2023, and I really want to thank the Nation Media Group.
Naam.
Honestly, it is a project that is worth it. We have library lessons in our school on Fridays, and sometimes we dedicate it to newspaper reading. And it has done a great work in terms of exposing the learners to language, the vocabulary they need, and even it enhances their creativity and imagination. So it is worth doing. Honestly speaking, if you are there and wondering whether or not to dive into this, you will not regret it.
Asifikirie mara mbili.
Yeah.
Haya, ikiwa nyinyi washikadau, nyinyi walimu, bodi ya wazazi, wasimamizi, basi msifikirie mara mbili, manake mpango wa NiE mnaona matunda yake ndio haya hapa studioni. Nataka wewe unaonekana unataka kusema jambo. Tuambie majina yako kwa haraka, tunamalizia.
My name is Precious.
Alafu tuambie shilingi zako 50,000 mmepanga vipi na mzazi wako?
My name is Precious Muti Maingi. I'm from Lukenya Academy, and the 50K that I'll get, my parents dedicated it to the school fees. Yeah.
Mshajipanga.
No.
Waelekea grade ya ngapi?
Grade 10.
Grade 10. Na sasa kidogo tu wewe uliibuka nambari ngapi?
I was position 2.
Aha, kazi nzuri. Tumpige makofi. Tumpe binti ambaye hajazungumza lolote pale. Aha. Shilingi zako 50,000 utatumia vipi mama?
My name is Alice Kemunto. I'm from Precious Blood Riruta, and the 50K also, in God's will, if I go to university, school fees.
Wow, pia umemaliza cha 4, utakuwa unaelekea university inshallah.
Yeah.
Kila laheri.
Inshallah.
Wangapi form 4 hapa by the way? Wangapi tuko naye? Aha. Mko ngapi? Wewe ulizungumza sio? Au hujasema jambo, sema kitu, sema kitu kwa haraka na utuambie mmepangaje. Watoka wapi?
Kwa haraka.
My name is Margaret Wanjiku. I'm from St. Faustina Kerugoya Girls from Kirinyaga.
Nambari ya ngapi?
Number 1.
Simama, simama tafadhali uonekane. Kwa haraka, jichangamka, jichangamshe, usiogope mtu hapa. Wewe pia ni mshindi, sio? Naam.
I emerged number 1 in Insha writing.
Wa in weka mic karibu.
Insha. I emerged number 1 in Insha writing.
Naam. Na 50,000 vipi?
Maybe for the fees, for the school fees.
Eh? Aha, zitalipa school fees. Kuna mtu hajaongea? Tujipigieni makofi sote tukisema NiE. Hoe, Kiswahili kufanya nini? Kitukuzwe siku zote. Aha, sawa. Kwa hivyo nataka tunapoelekea kumalizia malizia tumpe huyu bwana mic kidogo awape wanafunzi wengine motisha. Uko na mic hapo? Hebu mpe mic, tuambie majina yako, ulikuwa nambari ngapi, mwisho mwisho ukitoa kauli zako za mwisho.
Kwa majina naitwa Clement Omari na katika mashindano haya niliibuka nambari ya pili, na ningependa kuwahimiza wanafunzi wengine wanaotazama katika runinga, nataka kuambia kuwa mzidi kutia fora katika masomo yenu, yani msikate tamaa, yani muwe na nidhamu na kila kitu kitaenda shwari.
Wawe na nidhamu, kila kitu kitakuwa ni cha kwenda shwari.
Asante.
Mwalimu, tuje kwako basi tunapomaliza. Kuna mwingine anaona nimemwacha nje kidogo, ako na hoja ambayo inamwashawasha. Ni huyu hapa. Tumpatie. Haya, tuendelee, tueleze.
Thank you so much for this opportunity.
Naam.
I'd like to say that the gazettes, the newspapers have really helped in helping me and my other classmates, and I know almost all students who use the newspapers in our nation. Thank you so much. And through reading the newspaper, I'm glad to say that I have been able to get the skills to improve myself as a writer. And through God's grace, I've been able to author and publish my first book.
Oh, kinaitwaje?
I have it here,
Hebu kidogo tukione pale. The Dream.
The Birth of a Dream.
Beba juu kabisa, fesisha pale kwa kamera ya kamera tu pale ile pale. Aha, tukione mwandishi huyu tayari. Kidato cha ngapi?
No, I'm in grade 9, waiting to join grade 10 next year.
Grade 9. Kongole sana, kongole. Hebu shikilia tena kitabu kionekane pale wakione. Hii si ndoto lakini ni ukweli, lakini japo kitabu chaitwa The Birth of a Dream na Immaculate Abisai.
The Birth of a Dream.
Naam, asante sana.
Thank you so much.
Asante, congratulations. Makofi kwake ya kilo. Haya, nataka basi maiki rudi hapa tukimalizia malizia kutoka kwa walimu, nataka tuanze pale. Naambiwa nimalizie. Naambiwa kwamba nimalize sekunde tatu tatu. Maanake mimi narudi na taarifa hapa za mwendo wa saa 1. Sekunde 30.
Naam. Naam, nikimalizia na ningependa kuchukua fursa hii kushukuru shirika hili, limetufaa sana na limewezesha wanafunzi wengi sana kukipenda Kiswahili. Kwa maana ukiangalia nyanjani wanafunzi wengi hawakipendi Kiswahili, lakini hivi sasa unapotembea mtaani Kiswahili kinasikika sana.
Haya.
Asante sana Bwana Msamaji.
Kiswahili tukienzi, Kiswahili kitukuzwe.
Tukikuza.
Wanafunzi msikidharau Kiswahili, mkipende, kesho mtakuwa hapa. Mhariri tumalizie basi.
Mimi langu ni himizo kwa wanafunzi pamoja na walimu kwamba NMG inawajali na itaendelea kuwekeza katika mradi huu. Kwa hivyo kazi kwenu, muendelee kuandika ili tukuze vipaji vya wanafunzi.
Haya.
Mine is to just thank you, Nation, once again. Honestly speaking, this program is a good program, and it goes a long way in helping our learners acquire language.
Asante.
So thank you so much.
Asanteni sana, asanteni sana kwa niaba ya kikosi hiki chote mtazamaji, ndio hapo basi tunafungasha kwa niaba ya Margaret Otieno, huyu ni mwalimu kutoka Lukenya Academy. Vile vile tumekuwa na Edwin Nyongesa kutoka Ongata Rongai Academy, alafu vile vile pale katikati ni mhariri Steve Musamali. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Mtazamaji, Mola akipenda, si hata mwaka jana nawe pia tukutane hapa. Basi nitarejea na taarifa za saa 7 sio saa 1. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva.